Ni mara nne ametaka kujiua. Mara nne ametaka kujiua. Na wewe ndio umebeba neema na baraka za familia. Mtoto amefichwa damuni mwa Yesu. Kila nguvu za giza zinazopambana naye, inayopambana naye. Nazungumza na ule ufalme ambao unapambana na wewe. Uondoke. Uondoke kwenye tumbo lako. Uondoke kwenye tumbo lako. Kwa jina la Yesu. Ninazungumza na udhaifu wote kwenye mwili huu. Toka. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hebu rudi nyuma hatua moja. Wewe relax. Weka mikono yako tumboni. Najua ipo shida hapo. Najua ipo shida. Najua ipo shida. Lakini Mungu anakutendea. Tulia kimya tu kama dakika moja mbili. Roho Mtakatifu anarekebisha jambo. Sawa? Ni mara nne ametaka kujiua. Mara nne ametaka kujiua. Ni mara nne ametaka kujiua. Na mara ya mwisho ilikuwa ni siku ya Ijumaa iliyopita. Alishika kisu anataka kujiua. Roho ya mauti. Nilipokuwa nimesimama hapa nataka kuhubiri, inakataa, inakataa, inakataa. Ndio kuna roho ya mauti. Kuna watu watatu ambao wameingia mahali hapa. Roho za mauti zinapambana nao. Huyu ni mmoja wao. Lakini yupo Yesu ambaye analeta uzima. Yesu wanakuachia. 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 Umeingia hapa wanakuachia. Wapende wasipende wanakuachia. Right now in the name of Jesus. Yes. Naomba ulinzi hapa James, sababu kuna ngumi zinanielekea. Yes. Sogea karibu, sogeze karibu. Hautakufa bali utaishi. Amen.
Amen.
Walichokiweka kwenye kifua chako wanakitoa, wanakitoa. Wanakitoa, wanakitoa, wanakitoa. Wanakitoa. Ninazungumza na yule ambaye anapambana na dada huyu, anaituma roho ya mauti kwenye maisha yake kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kila yeyote anayetuma roho ya mauti kwenye maisha yangu, jioni ya leo, jioni ya leo ninabatilisha kazi hiyo katika jina la Yesu. Wangapi wanamfahamu dada? Unamfahamu? Ni nani wako? Jirani yako. Sasa leo utamjua yeye ni nani. Huu ni ufalme mwingine mami.
Huu ni ufalme mwingine. Na tokea jana alikuwa anajua kabisa kwamba atakuja kwenye ibada leo. Yes. Na alishajipanga tokea leo saa 8 usiku. Yeah. Kuna nini hapa mami? Unaweza ukakaa ukarelax. Kuna nini hapo? Oh. Sogezeni karibu tusalimiane. Sogezeni karibu tusalimiane. Nikuachie nini? Karibu tu. Mtoto amefichwa damuni mwa Yesu. Leo imefika wakati wa ninyi kuondoka kwenye maisha yake. Mmekaa kwa miaka 3 kwenye maisha yake. Ndio nyie mmemjeruhi goti la kulia. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mama Fredi, sidhani kama nyie wote mna nguvu ya kumshika huyu. Sidhani. Akianzisha hapa, oh. Akianzisha hapa, hebu naomba nisaidieni hapa. Mtoto wake yuko wapi? Mtoto wake yuko wapi? Anaitwa nani? Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Alafu kuna mtu ameingia hapa, mkono wake wa kulia tokea muda wa saa 5 anasikia maumivu. Mkono wake wa kulia. Relax. Baada ya huyu utakuja Mungu akuponye wa mkono. Sasa mami, leta mkono wake. Hilo tumbo lishike vizuri hilo. Sitaki nimpe nesi kazi ambayo haihitajiki sasa hivi. Shika hilo tumbo vizuri. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakuapiza kuanzia sasa, toka ndani ya mwili huu. Ninakunyang'anya mamlaka yako yote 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 yote. Kuanzia sasa ninaikanyaga, naikanyaga chini kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunamtenga dada huyu na roho za uharibifu. Out! Kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninavunja ule muunganiko na roho za uharibifu ambazo zimekuwa zikikutumia katika uharibifu. Kuanzia sasa kwa jina la Yesu ninakutenganisha na Bwana Yesu. Asante kwa ukombozi. Jina lako unaitwa nani? Naitwa Ana. Yesu anakupenda. Ndio. Unaweza ukatabasamu kidogo. Mtoto wako anaitwa nani?
Naitwa Jeni.
Jeni.
Mm.
Na jina lingine?
Eh?
Una watoto wangapi?
Moja.
Mmoja. Jeni.
Eh.
Na jina lingine?
Ni hilo tu.
Sawa.
Wewe unapenda kuishi, si ndio?
Ndio.
Kwani unapenda kufa?
Hapana.
Hamna anayependa kufa. Na kuanzia leo wewe ni mzima.
Nilikuwa nafanya biashara.
Biashara. Na sasa biashara zikoje?
Imeisha, nilipata matatizo nikarudi nyumbani.
Aha. Sikiliza nikwambie mambo machache. Wewe ni lango la familia. Nikisema wewe ni lango la familia, wewe ni lango la familia, na wewe ndio umebeba neema na baraka za familia, na ndio maana vita inakuwa kubwa, wanakupiga, wanapambana na wewe. Biblia inasema inueni vichwa enyi malango. Huyu unaweza ukamwona ukafikiri ni dada wa kawaida tu, lakini ni mtu mwenye neema yake kubwa sana, na wameanza kupambana naye akiwa mdogo, kuanzia akiwa darasa la 6 ndio wamekuwa wakipambana naye, lakini yuko Mungu ambaye analeta uzima. Mungu mwaminifu, tunakuabudu
Tunakuabudu,
wewe mponyaji, tunakuabudu,
tunakuabudu,
tuko mbele zako, tunakuabudu,
tunakuabudu,
bila wewe hatuwezi, tunakuabudu,
tunakuabudu,
tunakuabudu.
tunakuabudu,
Oh, oh,
tunakuabudu, oh, tunakuabudu, Bwana, tunakuabudu.
tunakuabudu. Mungu amemfungua. Unaweza ukampa Yesu makofi pamoja na. Okay. Ana ni nani? Ana. Ana. Nani?
Mama mkubwa wangu.
Mama mkubwa wako. Ah, basi Mungu ni hekima. Mungu atakubariki. Tayari wale walikuwa wanapambana na wewe wamekuachia. Kuna wakati unasikia maumivu kwenye hili eneo. No?
Ni kweli.
Ni ile mizigo ambayo umekuwa ukibebeshwa usiku wakati wa ndoto, mara unaota unalima, walikuwa wanakubebesha mizigo. Lakini kuanzia leo uzima upo. Ndio, naomba nikubariki Baba, katika jina la Yesu. Ninaomba umbariki mpendwa huyu, ninaomba neema yako itembee pamoja naye katika jina la Yesu Kristo. Mtendee makuu, maisha yake yakabarikiwe kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo, amen. Vaa tu viatu vyako, vaa viatu vyako, vaa viatu vyako.
The King of Glory is here.
Asante. Unajua changamoto moja James alionayo, amemuoa mwimbaji. Kwa hiyo hata akisema labda niandalie chai, atajibu kwa wimbo. Huyo ni Dorcas. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba Jioni ya leo iwe jioni ya uzima na uponyaji kwa mama huyu. Kila nguvu za giza zinazopambana naye ninaamuru zimwachie, zimwachie kwa jina la Yesu. Wewe uliyefunga maisha yake, toka kwenye mwili huu, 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 toka kwenye mwili huu. Achia, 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 achia. Nazungumza na wewe, nazungumza na wewe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareth ali hai. Achia mwili huu, achia mwili huu, achia mwili huu, achia mwili huu, achia mwili huu. Kila mamlaka za kifamilia, nguvu za mizimu zinazopambana naye, yes. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ali hai, ninakutenga na kila nguvu za mizimu ambazo zimekamata fahamu, ambazo zimekamata nafsi. Achia, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth ali hai. Kila roho za ukoo, kila ndoto za wafu ziachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ali hai. Kuanzia sasa ninatangaza uzima kwenye mkono huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ali hai. Ulitenguka, mifupa inagusana. Sasa hapa yuko specialist wa mifupa, sawa? Anataka kutibu sasa hivi. Uko tayari? Ni nini ulikuwa uwezi kufanya kwenye mkono huu? Amen. Mungu awabariki. Wabezi wa nini na nini, kaeni huku, habaki wa kinanda mwenyewe. 1 2 3, kaeni hapo, habaki wa. Ni nini uwezi kufanya?
Ilifika kipindi siwezi kufua, siwezi kuosha vyombo. Nikaendelea hospitali wakanipa madawa lakini haijanisaidia. Kuna wakati inaamka kama sasa hivi siwezi, nikibeba ndoo ya maji siwezi kuendelea nayo tena kesho.
Hauwezi. Sasa Mungu anaponya, sawa eh? Amen. Sasa tunaimba wimbo huu, tukishamaliza utakuwa Mungu amekuponya, sawa? Unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha. Unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana,
Unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani?
nahitaji kitu gani?
Wewe wanitosha.
Wewe wanitosha. Unanifikiri Bwana,
Unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani?
oh Bwana,
Wewe wanitosha.
Nipitapo majaribu yachomayo moyo wangu, mwisho yananikumbusha unanifikiri.
Shida zije au zisije, maisha bora au ya shida, mwisho yananikumbusha unanifikiri. Shida zije au zisije, maisha bora au Yananikumbusha unanifikiri,
Unanifikiri.
fikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani?
Mungu anakufikiri sana. Unahitaji nini zaidi? Asante kwa uponyaji wa mama huyu.
Wewe wanitosha.
Amen. Nyosha mkono wako, nyosha, inyoshe kabisa. Tayari mponyaji amepita kwenye mkono huo. Nyosha kabisa, nyosha kabisa. Yupo na nani? Yuko na nani? Wewe uko mwenyewe, umekuja mwenyewe. Unaishi wapi? Ilboru Mula. Okay. Joyce ni nani? Joyce.
Simfahamu.
Hauna Joyce yoyote? Mtoto, mjukuu, binamu, shangazi, mjomba, rafiki, ndugu, mwenyekiti wa vikoba au katibu?
Hapana.
Sawa. Utakapojua Joyce utamwombea na utamsaidia pia. Mfafanulie. Amen. Sawa. Mungu amekuponya mkono, na eneo hili la mgongo Mungu ataliponya pia, si ndio? Na kuanzia sasa wewe ni mzima. Amen. Ulisema huwezi kuchukua ndoo ya maji, huwezi kubeba, hauwezi kulalia. Sasa ungekuwa na kagodoro hapa, ungejaribu ulalie, kwa sababu nataka uondoke ukiwa umepona. Sawa? Sasa tupe zoezi gani? Nini ulikuwa huwezi kufanya? Na utakuja na ushuhuda. Basi Mungu akubariki sana. Amen. Na ukienda nyumbani, kuna watu wawili ambao inatakiwa wasamehe. Si ndio? Wangapi wawili ambao inatakiwa wasamehe? Na hebu na
Ni kweli nina mwali wangu ambaye
ila mmoja sasa ndio mpaka umefunga, yani unampeleka kwenye maombi alipuliwe, yani apigwe afe. Sasa yule mtu sidhani kama anatakiwa afe. No. Yule mtu inatakiwa Mungu akufungue, akuponye, akubariki. Sawa eh? Si ndio eh? Ehe. Lakini wewe samehe. Ndio maana imeenda miaka 7 ya mateso. Tokea ukirudi nyuma miaka 7. Maana hii issue imeanza 2018. 2018. Kuna hii issue fulani fulani. Ya mkono ni juzi juzi. Lakini ile nyingine miaka 7. Unaelewana eh?
ndio mtumishi.
Ile nyingine sitaki niitaje, huyu hapa atasikia. Alafu na yule pia na kamera yake atasikia. Tuiache na baki ya mimi na wewe ya miaka 7 ambayo ilianza tarehe 16 mwezi wa 8 2018, ule msimu wa 8 8. Jaribu kukumbuka.
Nafikiri nakumbuka kuna kijana wangu.
Hiyo tusiseme. Yaliyoko sirini si. Twende turudi tukakae bwana. Mungu amekuponya sawa? Wewe wanito. Usinywe pombe. Usinywe pombe. Sawa? Nimesema mbele ya mashahidi hawa, usitie mdomoni. Najua unywi. Najua unywi. Lakini usijaribu kuitia mdomoni.
Unaweza ukakuta kabla chombo ulichonywea pombe hakijafika kuoshwa, tayari linaweza likawa limetokea jambo ambalo sio zuri. Ni ujumbe ambao ninaogopa kuusema, lakini yabidi niiseme ili nisije nikaambiwa kwa nini ukuona kusema. Sawa? Sawa? Yeah. Kuna kitu Mungu anataka kufanya. Okay. Amen. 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 Kuna nini kwenye kifua?
Scholastica Mohele.
Aha. Yeah, okay. Ukifika una relax, sawa eh? Una relax. Hebu weka mkono wako hapa kifuani. Oh. Kuna shida yoyote hapo?
Ndiyo.
Na
Moyo na tumbo.
moyo na tumbo vinataka kufanyaje?
Ndiyo. Huwa nasikia moyo ni kwamba niliambiwa ulijaa, ni mkubwa, maanake ni mpana.
Yeah. Utajisikia amani nikikaa?
Nakusikia.
Si unasikia, uniruhusu nikae maana uzee unaninyemelea. Okay. Jamani mnisamee.
Alafu tumbo naambiwa na vidonda vya tumbo. Ndiyo, kwa hiyo huwa vinanisumbua sana usiku. Ndiyo.
Okay. Moyo na vidonda vya tumbo.
Ndiyo.
Ni nini unaamini kwamba hauna kati ya hivyo ambavyo
Mimi naamini sina, Yesu akinitendea miujiza, kwa sababu Yesu namwamini kwamba yeye ndiye Mwokozi na ni mponyaji wangu. Ndio maana nimesogea mahali hapa, nategemea kupona.
unaamini?
Ndiyo, naamini.
Naamini. Wow. Sawa. Ile siku uliokuwa unatamani itokee kwenye maisha yako yawe kufunguliwa ni leo. Ni leo. Ni leo. Nyosha mikono yako juu, funga macho. Funga macho yako tu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba nguvu yako ya uponyaji ipite kwenye mwili huu. Nguvu yako ya uponyaji ipite kwenye mwili huu. Kila ufalme, kila nguvu, kila mamlaka inayopambana naye kuanzia sasa imwachie. Hauna mamlaka tena adui ya kupambana na tumbo hili na kukamata moyo huu. Ninaachilia uzima, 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 uzima katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hebu vuta hewa ndani. Umempata? Kuna nini? Hebu naomba mic tusikilize jambo hapo. Amesema?
Nimempata, ameniambia ndo ametoka hospitalini.
Sema kwa sauti.
Nimempata, amesema ndo ametoka hospitalini.
Ndiye ametoka hospitalini.
Ndio.
Basi Mungu amemwona. Sasa unataka kukimbia? Eh? Unataka kukimbia? Simama tu hapo. Usiogope. Endelea kuvuta hewa ndani, ndani, ndani. Alafu piga hatua kunielekea, piga hatua kunielekea. Wakati tunafanya hivyo, kuna kitu Mungu anafanya. Vuta hewa ndani tuanze, alafu piga hatua kunielekea, kunifuata. Mwache tu, mwache tu, mwache tu, mwache. Katika jina la Yesu, ufalme wowote wa giza unaopambana naye, na ukamata, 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 na ukamata. Ninaukamata, ninaukamata jioni ya leo. Ninaukamata jioni ya leo. Mwachie mama huyu.
Wewe mwanamke ambaye unapambana na mama huyu, na kuamuru mwachie, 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 na kuamuru mwachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuanzia sasa ninatangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mtu mmoja mpe Yesu makofi. Hilo tatizo, kwa sababu ninapouona huu mchoro sio mchoro wa kawaida. Badala ya kukaa kama kamsalaba umekaa Z, huo mshono umekaa Z. Sasa sio kitu cha kawaida, sio kitu cha kawaida. Lakini pia eneo hili kuna
Upande huu kwenye mapafu huwa naambiwa moyo huwa una nani, kwa sababu ni mpana, wakati mwingine kwenye mapafu upande huu unakuwa na maji.
sasa, hii iwe ushuhuda. Unaishi wapi?
Hii Mufindi Iringa.
Iringa. Na Arusha unaishi hapa?
Ndio. Hapana, nimekuja tu kwa muda mfupi tu, nitaondoka sio muda mrefu, kwa sababu ndio nimekuja tu kumleta binti yangu kikazi, kwa sababu yeye hana nani, binti wa kazi.
Sio muda. Okay, amekuja kikazi. Sasa ili Iringa yote ikajua kwamba yuko Yesu mponyaji. Utakuwepo siku ngapi?
Kwa kweli sielewi, nafikiri kwenye mwezi huu unaweza ukaisha.
Unaweza kuondoka, lakini Jumapili utakuwepo.
Ndio.
Okay.
Kwa Jumapili naona tutakuwa kwa hapa tumehama, kwa sababu saa hizi tumefikia tu hapa hotelini, ila kesho tunaondoka tena, kuna sehemu tunaenda.
Ni wapi? Nani yuko naye?
Hata niko peke yangu tu.
Hapa.
Ndio.
Hoteli gani umefikia hapa?
Niko hapo Point Zone hapo.
Point Zone.
Ndio.
Sasa hii ikawa ushuhuda kwamba hebu ngoja, hakuna kitu unanificha. Hebu naomba tuonane baada ya taarifa kamili. Taarifa kamili. Helena ni nani? Helen. Umewahi kusikia hilo jina? Helen. Okay, relax. Naomba nionane na huyu mheshimiwa. Mheshimiwa baada ya hapa, sawa? Ehe.